Nandy amezungumzia umuhimu wa Alikiba, hapa namzungumzia King Kiba katika kazi zake za muziki.
Ametry, yani amejaribu kweli kuwepo leo, lakini
Of course amekuwa akimsupport sana, na hapa tumemfanyia interview akawa anazungumza kile ambacho Alikiba huwa anakifanya siku zote kwake, na akazungumzia kwamba project nyingi bado zipo pia.
Najua hii ni show ya kwanza, tutakuwa kwenye show ya kuna project ambayo tunaiandaa na yeye.
Msikilize Nandy kile ambacho amekizungumza baada ya show ya pale Beach Kidimbwi.
So Alikiba ni mtu ambaye ananisupport sana. Ametry, yani amejaribu kweli kuwepo leo lakini imeshindikana. Yeah, lakini nashukuru kwa support yake, nashukuru kwa sisi kwa pamoja tukuifanya Da kuwa nyimbo kubwa. Najua hii ni show ya kwanza, tutakuwa kwenye show nyingine nyingi. Ya kuna project ambayo tunaiandaa kubwa sana ambayo mimi na yeye. So
Uniishi hamu. Nani? Tufunze nidhamu. Nani? Kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu. 1, 2, go.
Hiyo ngoma ambayo nimekuwekea baada ya interview ni Da yake Nandy pamoja na Alikiba ambayo ni remix ya Da. Sasa niambie kwa hiki ambacho amekisema Nandy kwamba kuna project nyingine ambayo unaifanya King Kiba, unaitegemeaje mzee wangu? Kwa sababu project ya kwanza umeiona ya Da namna ambavyo imeenda, imeshika trending takriban wiki mbili mpaka sasa ambapo imetolewa na ngoma ya Diamond Platnumz.